Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra bana kufuta posti za picha pamoja na video ambazo ameposti zikimuonesha mwanadada Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram bana. Ni tukio ambalo for sure limewashangaza watu wengi sana. Kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz ameamua kufuta posti ya picha pamoja na video zote ambazo aliposti kuonesha kwamba kumsupport mwanadada Zuchu kwa namna moja au nyingine kwa ukaribu wa mwanae Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba alikuwa akisupport kazi ya Diamond ambayo alikuwa ameifanya mwanadada Zuchu, na ndio maana aliona aposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bana. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz kuchukua huo uamuzi wa kufuta picha zote pamoja na hizi video ambazo amempost mwanadada Zuchu, lakini kubwa zaidi ni kumblock na kumunfollow mwanadada Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram, kiukweli kumezua mzozo mkubwa sana mpaka watu kuanza kupeleleza kutaka kufahamu kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz ameamua kuchukua uamuzi kama huu bana. Kiukweli walipopeleleza kukaja na majibu ya kwamba mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz bana aliamua kufanya hivi. Hii ni kutokana na kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kusema kwamba atamuoa mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huenda ikawa labda ndio tukio ambalo limepelekea kusababisha mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz bana kufuta posti za picha pamoja na video clip ambazo amemposti zenye muonekano wa mwanadada Zuchu kwenye akaunti yake. Kubwa zaidi ni kumunfollow mwanadada huyu Zuchu kuonesha kwamba hataki kabisa ukaribu naye. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kushangaza watu wengi sana kusema kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa akimchukia sana Zuchu, kwa nini amekuwa ni mtu ambaye hapendi sana kumuona Zuchu akiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimpangia Diamond Platnumz katika swala zima la wanawake kuamini wa kuwa nao, kwa sababu tuliona Diamond Platnumz bana alishakuwa na wanawake tofauti tofauti ambao mwanamama mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiwa support sana tukianzia kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwa anamsupport sana mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini vile vile tukaona mwanadada Zari the Boss Lady pia naye alikuwa na ukaribu sana na mama mzazi wa Diamond. Lakini tukaja kuona kwa mwanadada Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenzie pia bwana mkubwa wa Diamond Platnumz pia naye alikuwa anamsupport sana. Mwanadada ambaye hakumsupport kwa ukubwa huu ambaye anaonyesha kama hivi mwanadada Zuchu ni mwanadada Hamisa Mobetto bwana, tukuona akimsupport, na hii ni kutokana na sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe, na ndio maana hata mwanadada Zuchu pia naye amekuwa ni mtu ambaye kama vile waendani na mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz kuonesha kwamba kuto kumsupport, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akimuinda muda mrefu sana kwa maneno na mambo mengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba afahamu kwamba Zuchu ni mpenzi wa Diamond. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond bana ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Diamond Platnumz ni bosi lakini Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond, na ni ngumu sana bosi kumuoa mfanyakazi wake, na endapo kama bosi atakuwa amefanya kitu cha namna hiyo, huenda ikawa labda amejizalilisha pakubwa sana. Ndio hiki ambacho anasimamia mama mzazi wa Diamond Platnumz kuonekana kwamba endapo kama Diamond atamuoa mwanadada Zuchu, huenda ikawa amejizalilisha pakubwa sana, kwa sababu ni ngumu sana bosi kumuoa mfanyakazi wake. Endapo kama watafanya hivyo, huenda kuna kimoja kitapotea, aidha kazi ambayo mnaifanya au mapenzi. Kwa hiyo hamwezi kuhusisha mapenzi na swala la kazi bwana. Ndio hicho ambacho anasimamia mama mzazi wa Diamond Platnumz kuleta figisu figisu hizi zote, kwa sababu tuliona hata siku ya juzi bana kupitia kwenye moja interview ambayo alifanya dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz, ambayo ilionyesha moja kwa moja alitumwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz azungumze hiki ambacho alizungumza, ni kutokana na kusema kwamba alishawahi kutengeneza mazingira ya kumtolea mahari bwana mkubwa wa Diamond Platnumz ili kumuoa mwanadada anayejulikana kwa jina la Sofia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini Diamond Platnumz aliclash kabisa hiyo ofa na kusema kwamba hahitaji kumuoa mwanamke yote mwingine zaidi ya Zuchu bwana. Kwa hiyo kiukweli imezidi kuleta taharuki kubwa sana mpaka kufikia hatua ya kwamba mwanamama mama mzazi wa Diamond pamoja na dada yake Diamond Esma Platnumz kuamini kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi ya kwamba Zuchu na mama yake wamekuwa ni watu ambao wakitumia ushirikina katika swala zima la kuweza kumloga Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu, asitamani mwanamke mwingine yoyote yule, na ndio hichi ambacho kinaendelea hivi sasa kwa ndio mambo ya kijamii. Kwa hiyo tukiunganisha haya yote, ndio hayo ambayo yamepelekea kusababisha huenda mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz kuamua kufuta picha pamoja na video zote ambazo aliposti za mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kubwa zaidi ni kumunfollow kabisa, kuonesha kwamba hataki kabisa ukaribu na mwanadada Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba yeye Diamond ni mwanae, na hiki ambacho kinaendelea kwa Diamond na Zuchu yeye akifahamu kwa hiki ambacho amekifanya. Kiukweli kumezuka na taharuki nyingine sana ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Imekuwa kama vita hivi baina ya mwanadada Zuchu na mama mzazi wa Diamond Platnumz kutokana na Na mama mzazi wa Diamond kutopenda kumuona mwanadada Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mama mzazi wa Diamond kufanya uamuzi huu ambao ameufanya, ambao umeonekana kama uamuzi wa kikatili hivi, baada ya kufuta picha zote pamoja na hizo video clip ambazo zikimuonesha mama mzazi amini, mwanadada Zuchu kwenye channel amini kwenye account ya mwanadada amini ya mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra bwana aka Mama Dangote. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini mpaka muda huu mama mzazi wa Diamond Platnumz hajazungumza chochote kile baada ya kufuta picha hizo. Lakini upande wa mwanadada Zuchu naye pia amekuwa ni mtu ambaye amekuwa kimya, hajazungumza chochote. Lakini kwa Diamond naye pia amekuwa ni mtu ambaye hajazungumza chochote pia. Lakini pia hata mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa huenda ikawa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii atakuwa amekisikia, lakini pia naye ameamua kukaa kimya kwa sababu alishazungumza kusema kwamba anazidi kumwombea mwanaye juu ya wale ambao wanamchukia, kwa sababu kuna watu ambao wa karibu yake pia mwanadada Zuchu amekuwa ni watu ambao hawaoneshi support kwa mwanadada Zuchu, amekuwa ni watu ambao wakimchukia bila sababu yoyote bana. Ni jambo ambalo pia linaendelea kumshangaza sana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ya miondoko ya taarabu huko Zanzibar na hapa kwetu Tanzania bana. Ni jambo ambalo for sure linaendelea kutrend sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nimesogezea hapo mpenzi wangu wa media kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz bana ameamua kufuta picha pamoja na video zote ambazo alishawahi kuposti za mwanadada Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram, na wengi kutaka kufahamu nini ambacho kimepelekea kusababisha mwanamama huyu kufuta hizi picha, kutopata sababu ambayo imesababisha. Lakini watu wamehisi tu kwamba huenda ikawa labda ile kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa wa Diamond Platnumz ya kwamba atamuoa mwanadada Zuchu siku za hivi karibuni, kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond hakupendezwa na hii, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hapendi sana kusikia Diamond Platnumz akifunga ndoa na mwanadada Zuchu bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba uamuzi ambao amefanya mama mzazi wa Diamond Platnumz wa kufuta picha zote za mwanadada Zuchu pamoja na video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram, unahisi kwamba huenda ikasaidia kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kutomuoa mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba bana ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.